Ukiona mtu anapinga mashindano ya Qur'ani, ukae ukijua ya kuwa hapingi mashindano yote yanayofanyika Tanzania, hapingi mashindano yote yanayofanyika dunia. Yeye anaangaishwa na komtetezi uwanja wa Taifa, nyomi, umma wa Kiislamu, wapenzi wa Qur'ani, mnavyojazana pale ndio kuna watu roho zinawauma visokorokwinyo. Na ndio maana ukisikia mtu asema mashindano ya Qur'ani bid'a, anayakusudia yale tu ya uwanja wa Taifa, hakusudii yale yaliyofanyika jana mtaani kwake, hakusudii mengine yaliyofanyika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ishu hapa sio dini, ishu tu kwa nini mashindano haya yanafana zaidi, kwa nini mashindano haya yana wapenzi zaidi, kwa nini mashindano haya siyafanyie mimi na anayafanya mwingine. Ni mambo tu ya roho. Hata anayepinga anapinga kwa sababu hizo, sababu haiwezekani kila mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yanayofanyika kwa Mkapa, kila yakiisha ndio mgogoro unaanza kwenye mitandao. Lakini mashindano mengine yaliyofanyika tangia Ramadhani ya awali mpaka tulipofika sie hayakujadiliwa. Hapa kinachopingwa ni mashindano moja tu. Nafanyeni research, yanayopingwa ni mashindano moja tu ya kwetu kwa mtetezi. Na kwa kuwa Allah ameyapa jina sana, yamefana sana, na Waislamu Allah amekupeni moyo na mapenzi makubwa juu ya Qur'ani, vile mnavyoitikia kwa wingi ndio wenye visokoro kwinyo roho inawauma. Mashindano haya tangia tumeanza madogo madogo, tunafanyia pale Al-Hikma, mtaa wa Pazi, mtaa wa Kikale, mtaa wa Yombo, Mombe Yanga, hatukuwahi kusikia maneno haya. Lakini ule ukubwa wake na kishindo chake ndo kuna watu wanateseka. Na ndio maana mwandaaji mmoja tu wa mashindano anaitwa Nuruddin Kishki ndio anayeshambuliwa tu, waandaaji wengine wote hawashambuliwi. Ishu sio mashindano, ishu ni nyomi. 60,000 ya Waislamu wanaokwenda uwanja wa Taifa, roho inauma, roho ya kwa nini, kwa nini afanye yeye mimi nisifanye? Ni hivyo tu, hakuna kitu kingine. Umeelewa shehe wangu eh? Na ndio maana nakupeni challenge, ingieni kwenye mitandao, mashindano mengine yote hayapingwi, yanapingwa yale tu. Kwa hiyo sio dini, ni mambo binafsi. Tunasemaga hivi, ndege wote walie akili ya bundi uchuro. Watu wote wafanya mashindano, hakuna comment, hayaguswi. Lakini akifanywa na Al-Hikma Foundation alafu tukajaza ule uwanja, roho inawauma. Eti Muislamu roho inamuuma, yeye anataka Simba na Yanga tuwajaze pale, sisi tukijaza pale roho inauma.
Baada ya kufurahi.
Badala ya kufurahi mtapata tabu sana. Mimi nimemaliza bana. Swali la pili.